Mkurugenzi wa Halmashauri ya Wilaya ya Korogwe Bi Helen Mbonea aongoza wananchi wa mji wa Mombo katika maadhimisho ya siku ya usafishaji duniani ambayo yanafanyika kila mwaka ifikapo tarehe 20 ya mwezi wa 9. Maadhimisho hayo yalifanyika kwa kufanya usafi katika soko la mji wa Mombo na mitaa yake. Sambamba na maadhimisho hayo, aliongea na wananchi wa Mombo huku akiwasisitiza kujitokeza wakati wa uboreshaji wa daftari la mpiga kura pamoja na uchaguzi wa serikali za mitaa ambao unatarajiwa kufanyika tarehe 27 mwezi Novemba mwaka huu. Aidha, aliwasisitiza wananchi kujitokeza kuchukua fomu ili kugombea nafasi mbalimbali.
Tumeona mmeshiriki pamoja nasi katika zoezi la usafi, lakini pia tunajua kwamba sasa hivi tunaelekea wapi katika serikali yetu. Tuko katika kipindi cha uchaguzi wa serikali za mitaa. Niwaombe wananchi wa Mombo mjitokeze siku ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Tutafanya zoezi la uandikishaji. Katika lile zoezi la uandikishaji, ina maana ya kwamba mwananchi yoyote aliyekuwa zaidi ya umri wa miaka 18 ana haki ya kuandikishwa kwa ajili ya kwenda kupiga kura siku ya uchaguzi itakapofika tarehe 27 Novemba. Hivyo ni wasihi wakina mama wenzangu, wakina baba, wa vijana ambao wametimiza umri wa miaka 18 wana wajibu wa kujitokeza katika siku ya uandikishaji. Tutawatangazia kwa sababu ni haki ya kikatiba.
Kaimu wa kitengo cha usimamizi wa taka na usafi wa mazingira aliwasisitiza wananchi kuweka mazingira safi.
Ni siku ya usafishaji duniani. Tanzania pamoja na Korogwe sisi tunashiriki kwa kuadhimisha maadhimisho hayo ambayo yanafanyika duniani kote. Yanafanyika kila mwaka tarehe kama ya leo. Lengo lake ni kuhakikisha tunashirikisha wadau tofauti ikiwemo wananchi, nyinyi wadau wa usafi, kwa sababu sisi ndio tunazalisha takataka. Kwa hiyo lengo letu ni kwamba ni kuhakikisha kwamba kwa mfano mji wa Mombo huu ni mji mkubwa sana katika halmashauri yetu ya wilaya ya Korogwe. Tunatakiwa tuhakikishe kwamba tunahifadhi takataka katika vyombo na tunazitupa katika maeneo ambayo yametengwa. Kwa mri zake, ikiwa takataka zitatupwa ovyo, ni mafuriko katika mitaro hii ya maji ambayo inalenga kupitisha maji ya mvua, lakini pia kusababisha magonjwa. Nadhani kama mnafahamu, nafuatilia vyombo vya habari, mikoa mingi imepata milipuko ya magonjwa ya kuharisha na kutapika ikiwemo kipindupindu. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tuchukue.
Aidha, diwani wa Mombo Mheshimiwa Kaoneka aliwasisitiza wananchi kufuata maelekezo ya wataalamu ili kuepuka magonjwa yatokanayo na uchafu wa mazingira.
Usafi ndio kila kitu, ndio sehemu ya kulinda afya zetu na mambo mengine. Niwaombe usafi kama ambavyo sisi huwa tunaelekeza, serikali kwa ujumla inaelekeza, lakini yapo maelekezo leo yametolewa na kaimu mkurugenzi na maafisa afya, ambao afisa afya yetu wa kata, afisa mtendaji kata na wengine wamepewa maelekezo ambayo tutashirikiana kwa pamoja, tuyapange, tuyafuatilie na tutekeleze kwa pamoja.
Kwenda kwenye chaguzi za serikali za mitaa. Ndugu zangu wana Mombo, wote tuna sifa ya kuwa viongozi. Kwa hiyo wakati ukifika, jitokezeni mchukue fomu ili muweze kuwa viongozi wa Mombo. Viongozi ni kusaidiana mawazo na mambo mengine, lakini kwa mustakabali mzima wa maendeleo ya Mombo yetu.